Jamani, usiombee ukaingia kwenye 18 za Elizabeth Michael Mama G Lulu, kwa sababu atakujibu shombo, atakutoa baru wewe mpaka usahau kuvaa viatu, usahau kuvaa ndala, ama usahau njia uliokujia nayo, kwa sababu Lulu amekuwa ni mtu fulani hivi wa majibu amazing. Na ushangae sasa kitu ambacho hata mimi mwenyewe nashangaa sasa hivi kwa herufi kubwa. Juzi kati tu hapa alituambia, alikiri kabisa na kuomba msamaha kwa wote ambao aliwakosea kwa kuwajibu vibaya. Yes, kwa akasema sasa hivi amebadilika, atakuwa mpole, atakuwa mtiifu, kwa sababu tuliambia kwamba tusiwachukie adui zetu. Kwa wale wote ambao walimkwaza Lulu, yeye akasema amesamehe kabisa na ameomba msamaha kabisa kwamba hatorudia kuwachukia na mambo mengine kama hayo. Cha kushangaza ameshindwa kabisa kuacha origin yake. Yani Lulu amekuwa ni mtu ambaye akikupa jibu wewe basi utaomba po, na ndicho alichokifanya kwa shabiki fulani hivi ambaye ameingia katika 18 zake akajikuta amepewa jibu hilo. Sidhani kama atarudi tena. Watu wanasema huyu sidhani kama atarudi tena hapa. Na watu wanao comment hivyo utakuta ni wale ambao yani ukijaribu kuwatazama followers zao 13 au yani ni kabisa hawajulikani wala kusema hawaeleweki, hakuna mtu asiyeeleweka, ila ni wale ambao ukimwangalia hadi unamuonea huruma, alafu ndo amepewa hilo kubwa kuliko na Lulu. Wewe utaomba po. Huyu si mwingine jamani, ni Lulu yule yule. Location yake sasa hivi nasoma Rombo, Kilimanjaro, Tanzania. Wachaga wenyewe wanakuambia tutafute hela Moshi ama Kilimanjaro, watu hawaendi Disemba tu, ila kila hiyo siku yoyote ukitaka kwenda, kwa sababu huu ni mwezi wa 6, lakini Lulu ameonekana kule kwao Moshi, kwa maana ya kwamba anaonekana yuko Moshi hapo, ameenda kusalimia ndugu zake. Unafahamu yeye ni Mchaga upande wa baba, baba yake ni Mchaga pure kabisa, Michael Kimemeta. Kwa hiyo ameenda huko na location yake nasoma hivyo, na hata mavazi yake hapo unaona kabisa ni ya kujisitiri na baridi, maana kule Rombo ama Moshi sasa hivi ama Kilimanjaro baridi ni ya kwenda mbele. Kwa ameweza kushare hiyo picha kupitia kwenye Instagram page yake akiwa huko Moshi. Hajaweka caption yoyote zaidi ya viemoji vitatu vyeusi vyeusi. Sijajuaga hizi emoji zina maana gani mpaka leo, ila ameweza kuzishare kwenye Instagram page yake, na vile vile hapa inaonekana ameshika simu yake iPhone X. Sasa huyu ambaye ameingia kwenye 18 zake, ameingia mkenge na kujikuta kujibiwa shombo, ameidisi hii simu yake Lulu kwa sababu inaonekana ni ile iPhone za zile toleo la kwanza la kwanza, zile iPhone X. Unafahamu sasa hivi kuna ma iPhone hadi 13 huko, ma Pro Max manini huko, makubwa makubwa, majicho matatu, sasa hivi tutaletewa majicho manne, na ndio simu ambazo mara nyingi sana wanakuwa wanamiliki mastaa. Ukimwona mtu amemiliki simu hiyo, basi jua kwamba ana pesa kweli kweli. Mastaa wengi wanamiliki simu za aina hiyo. Sasa Lulu hapa ameonekana na iPhone X hiyo, zile ndogo kabisa. Huyu mtu si akaja hapo akaanza kumdisi ustaa wote huo, kumbe unatumia simu ndogo hivyo. Lulu nini asimtolee uvivu? Jamani, jamani, Lulu kamtolea uvivu, kamtolea uvivu kisawasawa. Lulu alivyoposti hivyo na hiyo simu yake inayoonekana hapo, huyu alicomment hapa akamwambia, yaani wewe Lulu ustaa wote hadi leo unatumia simu hiyo, unashindwa hata na sisi tusio mastaa. Kweli nimeamini hata huku mitaani tuna mastaa ambao tutambuliki. Akamtagi pale Elizabeth Michael, eti yeye anasema yani anamshinda Lulu kwamba naye pia huko aliko mtaani anatumia eti iPhone sijui macho matatu mwenzetu ama ni vipi, kwa sababu hapa amesema unashindwa hata na sisi tusio mastaa. Yani akasema kwamba kweli nimeamini hata huko mitaani tupo na mastaa ambao tutambuliki. Na ukijaribu kumfata huyo mwenye anayekomenti hivyo utacheka mwenye na utachoka. Lulu akamjibu akamwambia, yani jibu lake ni short and clear lakini limejaa kweli kweli. Lulu akamwambia ui, yani so ui kama unaijua wewe, yani uki wenyewe wa zamani, simu mpya ya nini mie? Yani kwamba huku chini ni kwa zamani, sasa nitafute simu mpya ya nini? Yani kwamba yeye ni wa zamani, sio wa sasa hivi. Yani hapa amezungumza, yani sitaki kulitaja hili neno lakini ndo hivyo, lina maana kubwa sana, ni kwamba huku chini yeye ni kwa zamani. Sasa atake ya mapya ya nini, ama simu mpya ya nini, ama yeye ni wa zamani, simu mpya ya nini? Yani utupu wake yeye ni wa zamani. Yani ngoja nikwambie hivyo, labda utupu wake yeye ni wa zamani, sasa simu mpya yeye ya nini? Yani ya nini mie mpya ya nini mie? Yani simu kubwa ama mpya ni ya nini ikiwa yeye ni wa zamani? Akaweka hivyo tu, then akajiendea zake. Watu wapo chini Cheka kweli huyu aliyejishaua kukomenti hivyo kwa Lulu hapa, amwambia haya, ulichokitafuta umekipata, mwana kulitafuta siku zote ni mwana kulipata. Haya, nenda huku kakojua ukalale, hata kama ni mchana. Kwa kweli amepewa jibu mchana kweupe, na ndio kitu ambacho kina trend sasa hivi. Watu wanamwambia Lulu, wewe si ulisema sasa hivi umetulia? Huyu hapa akamwambia Elizabeth Michael, nimecheka ila wakandarasi wanapenda mbambamba. Sasa simu yako yeye kuumia. Mwingine akamtagi Elizabeth Michael akacheka sana. Huyu anasema Lulu, nilikuwa najua hilo jibu, wala hujatumia nguvu, yeye katumia nguvu za bia. Kwa kweli Lulu yani ametumia mistari, yani kastari kamoja tu kama sio miwili, lakini jibu limeshiba kweli kweli. Wengine wakasema sasa hayo yote yametokea wapi Lulu jamani? Si ungemjibu tu kawaida. Na si kwamba Lulu hana hiyo iPhone kubwa, anayo, kwa sababu ukizingatia pia ni balozi wa matekno yale. Kwa si kwamba amiliki simu kubwa aina ya Tecno ama amiliki simu kubwa aina ya iPhone. Yani ni kwamba anamiliki, sema tu ndio hivyo, sometimes unaweza kubadilisha simu, mambo mengine yakaendelea. Sasa watu wamemwambia jamani, hivi wewe imekuwaje mpaka unamchokoza mtu kama huyu ambaye unajua kabisa hawezi kabisa kukuacha salama? Huyu akamwambia Lulu umenikosha. Mwingine akacomment hapa akasema Lulu, jibu konki sana, nimependa, ila ulisema utakuwa mtiifu kwa viumbe wa aina hii. Sasa imekuwaje? Kwani K ya zamani ikoje jamani? Ili tu sijipya liwekwe kwenye kitabu maalum iwe ukumbusho. Ni kweli amesema, yani kwake huko ni kwa zamani. Sasa tunauliza kwani kwa zamani kukoje? Mwingine akacomment hapa akasema ka si ndo nini? Watu wanaangalia maisha. Yes, yani watu wanaangalia maisha. Mwingine akamwambia Lulu anakuanzaga tu muda mwingine. Na kweli huyo akamwambia maisha hayapo serious hivyo bwana. Kuwa star sio ukubwa wa mali ulizonazo, wewe ndio unakuwa star. Mwingine akacomment akamwambia huyu ambaye amemdisi Lulu akasema sasa unahisi Lulu hana macho matatu au unahisi kuwa na iPhone ndio utajiri? Kuna watu na macho matatu na wana hata pa kuishi. Ni kweli kabisa. Huyu akamwambia Lulu umemkomesha na ushamba wake, macho matatu ndio star. Mwingine akasema Lulu msamehe bure, kuna watu wanachelewa kuelewa maisha. Mwingine akamwambia huyu hata ukitumia Nokia ya buku 10 bado kimaisha yuko juu sana. Yaani hata akitumia leo hii kibiriti, lakini kwake ama kiswaswadu wenyewe naita, kwake wewe haumfikii hata robo. Mwingine akamwambia Lulu na nini lakini eti ustaa wenyewe wa zamani. Mwingine akamwambia ka ndugu yangu, kama simu ndio maisha basi wengi tungekuwa na maisha hivi, ukikimbiza na hizo simu kila uchao utafika kweli? Yaani mimi nikibadili simu imeibiwa au imekuwa mbovu, vinginevyo sibadili. Unamkuta dada ana simu kali, kacheki anakolala na kuishi, utajua hujui. Mimi naamini maisha sio simu, Elizabeth Michael. Kwa wengi sana hapa wamecomment nini, wengine kucheka ili jibu la Lulu, anasema Lulu sema Mama G kakwambia ukweli tu, wala hajamjibu vibaya, yani kamwambia tu ukweli. Kwa hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea, huku wengi wanamsema huyu kwamba akili zako ziko sokoni, haiwezekani unamjaji mtu kwa simu. Mpaka hapo ulipo hiyo simu ya bei imekuingizia bei gani? Huku wengine wakimwambia wakisema jamani tutafute pesa, jamani Moshi tuende Disemba tu. Imezoeleka kwamba wale Wachaga wanaendaga Moshi Disemba kipindi cha Christmas, lakini Lulu ameonekana katika mwezi huu wa 6 ameenda zake, pengine hata Christmas asiende kabisa kabisa. Jamani, huyu ndiye Lulu, wako zake wamebaki wanacheka kweli kweli. Mwe anasema kuna watu wamedamshi jamani. Haya jamani, hivyo wengine wanasema kweli Wachaga ni peace kali, rombo kama rombo, msalimie hapo nani sijui. Mwingine akacomment hapa, wengi sana wamesema Lulu amependeza na wanasifia kwamba Wachaga ni mapisi kweli kweli. Lakini ndo hivyo, Lulu amemjibu shabiki yake shombo, yani hivyo kwamba hadi leo anatumia hiyo simu ambayo unaiona. Ameweza kumpatia hilo jibu na kumwambia kama huku kwengine ni kwa zamani, mimi simu mpya ya nini mimi? Simu mpya ya nini wakati nishachoka mimi, yani nishachoka. Kama mtoto naye, kama ndoa nayo, kama maisha yanaenda, najenga mgorofa Mbweni kule na miliki mavitu kibao, kwa nini? Yani ya nini mimi simu mpya? Haya, sasa huyo ni Lulu jamani. Mtazamo wako ni upi mara tu baada ya kushare hili jibu ama la kumjibu shabiki yake jibu konki kiasi hiki? Huyo ni Lulu jamani, usiombea kukute. Achilia komenti yako hapo na usapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.